Eh, namshukuru Mungu kwa alichonitendea.
Karibu. Mungu amekutendea nini babu?
Mimi nilikuwa naumwa sana na nimeshateseka sana.
Aha.
Nilikuwa naanguka chini kifafa baada ya miaka 20.
Miaka 20 naanguka kifafa.
Nateseka sana, nimetembea kwa waganga na sijafanikiwa.
Ndio. Aha.
Mdogo wangu alikuwa huku ananiambia, ananipigia simu, ananiambia kusaidia, na mimi nikasema hivi, mdogo wangu na wapo pale na dadangu wote.
Ndio. Nani mdogo wako? Yuko wapi? Waambie njooni.
Akaniambia kuna Mwamposa huku, ukija huku atakusaidia.
Aha.
Mimi hadi mwanamke alinikimbia kwa ajili ya huo ugonjwa, akanikimbia kabisa.
Ulioa akakukimbia.
Hadi nguvu zangu za kiume nilikuwa sasa ifanyi kazi kabisa, zilipotea.
Zilipotea.
Nilivyoanza kutumia maji na mafuta, hadi sasa hivi najisikia niko fresh kabisa.
Ah. Kifafa kipo tena?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kifafa?
Ha?
Kifafa?
Kifafa imenisumbua miaka 20.
Baada ya kuja kwenye maombi nini kimetokea?
Mungu akanisaidia hadi sasa hivi najisikia sijaanguka miezi 6.
Hujaanguka tena? Piga Yesu makofi. Njooni hapa, njooni wote hapa. Huyu ameanguka miaka 20 yote.
Miaka 20 Kifafa.
Kifafa. Anasema alioa alafu
Mwanamke alimkimbia.
kwa sababu ya kuanguka.
Ndio.
Aha. Sasa nini kimetokea baada ya wewe kumwambia aje?
Alivyokuja, kabla hapo nilikuwa namtumiaga mafuta natumia.
Na maji.
Ndio. Baadaye ndio.
Kutoka huku namtumia. Aha.
Baadaye nikamwambia inabidi sasa uje ukanyage pale ndio utapata upako vizuri.
Ndio. Aha.
Baada ya hapo akasafiri akaja, nikawa nakuja naye na anatumia mafuta na maji. Baada ya hapo miezi 6 tujaona tatizo hilo tena.
Miezi 6 hajaanguka tena.
Ndio.
Alikuwa anaanguka kwa mwezi mara ngapi?
Sio kwa mwezi, kwa siku hata mara 4.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Yale Yesu anatenda hakuna mwanadamu anaweza akatenda. Mmefurahi? Wewe ni nani yake huyu?
Mdogo wake.
Wewe ni mdogo wake.
Ndio.
Umefurahi kaka yako amepona?
Nimefurahi sana maana ameteseka, alikuwa anaenda kwa waganga.
Alikuwa anaenda kwa waganga.
Anakuambia tu unapeleka vitu vinaenda tu bure. Mamangu ameharibu sana hela.
Alipeleka nini mama kwa waganga?
Kuku naambiwa upeleke sijui kondoo.
Zote zililiwa.
Ndio.
Ulipeleka na nini brother?
Mimi mara kichwa cha umbwa leta, mara wananiambia nilete hadi mayai.
Kwa waganga. Kichwa cha mbwa. Kwa hiyo unaenda kukata kichwa cha mbwa unapeleka.
Unajua unapotaka uzima lazima utakachoambiwa unapeleka.
Unaenda
Yaani nimehangaika sana na nimeteseka sana.
mpaka vichwa vya mbwa. Umefurahi sasa umepona.
Nimefurahi sana na namshukuru Mwenyezi Mungu alichonitendea kabisa.
Umesema na nguvu za kiume zilipotea. Sasa hivi
Nipo fresh.
haya. Sasa utatulia vizuri na utaoa vizuri, sawa?
Amen.
Usijaribishe nje, subiri upate kuoa.
Amina. Amina.
Ni sawa eh? Sasa huyu miaka 20, miaka 20 anaanguka nini? Kifafa. Miaka mingapi?
Huku na aliambiwa atafute mpaka kobe.
Kobe akapeleka.
Ndio. Akupata na ulipata?
Ulipata kobe?
Nilipata hadi nikapeleka.
Kobe ulimpata ukampeleka. Ona waganga walivyo. Wengine wanasema kichwa cha nini? Cha mbwa. Ai. Baba, asante kuiponya hii familia, utukufu ni wako. Kijana, ukastawi maisha yako yote. Vilivyoliwa katika maisha yako na miaka yote vinaamuru virejeshwe mara 100.